Nataka niimbe mbele zako. Ninashuka chini.
Nasema hii ni dua ya moyo wangu. Eh. Hii ni njaa ya moyo wangu. Eh. Yesu, hii ni kiu ya moyo wangu. Yesu, hii ni dua ya moyo wangu. Eh. Bwana, hii ni kiu ya moyo wangu. Kukaa nawe.
Inua sauti yako mbele za Bwana.
Tumesimama.
Labda kuna mtu amekata tamaa, labda kuna mtu haoni njia, labda kuna mtu safari yake inasuasua. Neno lako Bwana likaamshe ari mpya ya kukuabudu na kupatana na wewe. Bariki Bwana mkutano huu, bariki watoto wako wa kike na wa kiume. Neno lako ambalo Mungu umeliandaa likasaidia watu wako kujua wewe na kukusogelea wewe na kuhusiana na wewe zaidi, katika jina la Yesu Bwana. Roho Mtakatifu, karibu pamoja nasi. Pigie Yesu makofi. Pigie tena Yesu makofi ya nguvu. Asante Yesu. Waimbaji, Mungu awabariki. Muda umekwenda. Bwana Yesu asifiwe. Mgusa Mungu. Maswali kadhaa kabla hatujaendelea kusoma ni kwamba je, wewe ni mmoja wao? Utajipima mwenyewe na mimi nitajipima mwenyewe kwenye neno la Mungu. Neno la Mungu linakaa pale, sisi tunajipima, tunaangalia tuko katika hatua gani, na tunamtaka Mungu aweze kutusaidia ama kututhibitisha katika hatua hizo au kutusaidia kufikia hatua hizo na hatua nyingine. Na nizungumze kwamba hatua ni nyingi. Amini, aina za watu hizi ni nyingi, lakini mimi nimechagua tatu katika orodha ile kwa sababu muda hautoshi kuzungumza maeneo yote. Kwa hiyo swali ambalo utakuwa unajiuliza wakati tunaendelea, je, wewe ni mmoja wao? Muulize msaidie mwenzi hapo. Hiyo mmezungumza kuniridhisha. Mungu awabariki. Mmeamua kunitia moyo. Mungu awabariki sana. Kama ndio, uko kundi gani? Kama sio, ungetamani kuwa mmojawapo katika hayo makundi yatakayotajwa? Na katika kundi lipi? Bwana Yesu asifiwe. Sasa nizungumze bado mapema. Andika mambo haya matatu, makundi haya nakutajia mapema, kwa sababu si mnasinziaga baadaye. Mimi nawaelewa. Tunasinziaga. Na mtu mmoja akafariji watu akasema kwamba unajua kanisani watu watalala kwa sababu pana amani, watu wametukuza Mungu, mioyo yao imeunganika na Mungu, hali ya hewa nzuri, madeni wamesahau. Kwa nini wasisinzie mbele za Mungu? Akatia watu moyo. Na of course nafahamu kuna watu mnaomba, mimi najua. Lakini mwe mnaomba siku nyingine mnalala siku ya ibada, mje mlale ile siku moja kabla ibada ili mje muwe macho hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila kama uliomba, Mungu akubariki. Sasa kwa kuwa huwa mnalala baadaye, nakutajia mapema, yani chukua chako mapema. Hii ni take home, alafu baadaye utaendelea kuangalia kule mbele. La kwanza, kundi la kwanza ni mtu anayemcha Mungu kweli kweli. Hilo au mtu wa namna hiyo ni mtu anayegusa sana Mungu. Na nitakuonyesha jinsi ambavyo Mungu anapoguswa, Mungu anapo acknowledge uchaji wa mtu, nini kinatokea katika maisha ya mtu. Kwa hiyo kundi la kwanza la mtu anayemcha Mungu kweli kweli. Andika kabisa kweli kweli. Usiishie tu anayemcha Mungu. Andika kweli kweli. Kundi la pili ni mtu anayetunza utakatifu wake. Hiyo nimesema nichukua chako mapema. Baadaye utaenda ku expand kule mbele ya safari. Mtu anayetunza utakatifu wake. Na kundi la tatu ni mtu anayemheshimu Mungu katikati ya kufanikiwa kwake. Hawa watu, makundi haya matatu yanamgusa sana Mungu. Na Mungu anapoguswa, tutaona nini kinachotokea katika maisha ya mtu wa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Na hii nizungumze ni kwa ajili tu ya watu waliokoka. Ni kwa ajili tu ya watu wanaokwenda mbinguni. Watu waliokubali kumpokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao. Haya ndiyo mambo, haya mafundisho ni kwa ajili yao. Mtu mwingine utapepesa kwa mbali na unaweza kufanya maamuzi baadaye. Mungu atusaidie sana. Amina. Tunaanza sasa kundi la kwanza. Nimesema kwamba ni nani kundi la kwanza, nisaidie? Nyie ni watu wazuri jamani. Mnazidi kunibariki tena, imani yangu mnaiongeza. Mpigieni Yesu makofi kwa ajili ya kuongeza imani yangu. Very good. Watu wanaandika vizuri. Watu wanakariri, watu wanafuatilia, watu wako serious na Mungu wao.
Na ndio maana watumishi wa Mungu, Mungu atusaidie sana, tukija hapa tusilete mbwembwe, tulete neno la Mungu, maana watu wako serious na Mungu wao. Na uniombee hapo, mimi silete mbwembwe, nilete neno la Mungu. Amen. Amina. Tumesema ni kundi la watu gani? Huku mbona mnategea leo, mna shida gani huku? Tumesema ni watu gani? Kundi la kwanza. Sasa ndio muulize jirani yako, wewe umo? Mnapenda kuuliza wenzenu, mbona hamjiulizi mwenyewe? Bwana Yesu asifiwe sana. Kumcha Bwana ni kuwa na hofu ya Mungu. Tunafahamu hiyo. Tunafahamu hiyo, ambayo kupelekea kumheshimu Mungu kwa kiwango cha juu mno. Mungu anaheshimiwa kwa kiwango cha juu mno. Unajua kumcha Bwana inatokana na neno kicho, na halielezeki kwa neno moja la Kiswahili. Kama ni neno la kuelezeka ni hilo hilo kumcha. Yaani hakuna neno jingine ambalo ukizungumza linakupa ile total package ya kumcha Bwana. Lakini inahusisha mtu anayemheshimu Bwana kwa kiwango cha juu mno. Mtu anayempa Mungu nafasi ya kwanza ambayo anastahili, anampa kweli kweli kutoka moyoni. Mtu anayemtii, anayeshika maagizo, anayeshika sheria, anayemwabudu katika roho na kweli, anayemtukuza, anayemtumikia kwa moyo wote, anayempenda Mungu. Hicho kitu chote kama ungekiunganisha ukablend mahali fulani, alafu ukatoa biskuti, hiyo ndio inaitwa kumcha Bwana. Mungu atusaidie sana. Na kumcha Bwana kunahusisha hisia mchanganyiko ambayo inapelekea hofu kwa Mungu. Ndio maana tunasema wewe fulani muogope Mungu, wewe muogope Mungu, wewe muogope Mungu. Unajua watu wanazungumza hivyo wanamaanisha nini? Muogope Mungu, wewe muogope Mungu. Wao wanamaanisha nini? Kuwe na hofu ya Mungu, eh? Kumbuka sizungumzii woga. Hatuzungumzii woga woga na wasiwasi na mashaka mashaka, hatuna maana hiyo. Ni kule kutetemeka. Wameimba watu wa, ni watu gani wale wali, ni nadhani ni evangelical. Wameimba watu wa evangelical kwamba makerubi na maserafi wanafanyaje ule wimbo, na Mungu ambariki sana aliyechagua ule wimbo, sijui ni nani. Akasema wanatupa taji zao, si ndio? Halafu akazungumza maneno mazuri sana, maneno mengi mazuri akazungumza kule chini. Na wakasema ametamalaki mbingu za mwinamia, azungukwa na makerubi na serafi wakitupa taji zao mbele za Muumba. Sasa wale wanatetemeka, wanajisikia si kitu mbele za Bwana, wanajisikia kumuinua sana Mungu katika maisha yao. Na sisi huwa tunaimba. Kuimba ni ishara tu, lakini maisha makamilifu ya hofu, kumwogopa, kumtii, kumheshimu, kumuinua, kumwadhimisha, kumtukuza, kumpa kipaumbele cha kwanza, kumpa nafasi katika kila eneo, hiyo ndio kumcha Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa watu wa namna hiyo Mungu anaguswa nao sana sana sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tumezungumza kuhusiana na kwamba ni jumla ya mambo yote haya, lakini pia ni kutoa heshima kubwa sana kwa Mungu, kumwonyesha hofu. Hii hofu ni tafsiri ya Kiswahili. Kuna mtu mmoja huwa anasema Kiswahili hakina maneno mengi. Bado nataka naendelea kufuatilia kama nijue ni kweli au sio kweli. Lakini ujue kwamba lugha zina maana. Kwa hiyo kuna neno katika lugha moja linakuwa na uzito ambao ukitafuta tafsiri katika lugha nyingine ni kama inachujuka. Na ndio maana huwa nawaambia ninyi ambao mnajifanya ni wazungu sana, hata wazungu hawawezi kutuambia ugali unaitwaje. Hakuna, hawawezi. Namaanisha Waingereza, sizungumzie wazungu wengine. Kiswahili ndio kikizungumza ugali kinamaanisha ugali kweli. Sehemu nyingine watakwambia sijui ni stiff porridge. Porridge kwa nani hajui kama ni uji, si ni uji tu hata ukiwa mzito. Ugali ni ugali na uji mzito ni uji mzito. Si ndivyo? Sasa kuna neno la Kiingereza ambalo linahusiana na kumcha Bwana linatamkwa na watu wasikutishe. Kiingereza ni lugha tu. Kwa hiyo tamka tu hata wewe. Hamna shida hata kama umetoka sijui wapi. Wote tumetokea kule, mtu asikudanganye chochote. Linaitwa O. Hebu sema O. O. Unatamka tu kwa urahisi. Hebu andikie maneno yao AWE. Yeye anajitambulisha kwa Mungu kwamba yeye ni kila kitu.
Akiwepo mtu wa namna hiyo Mkinga, akiwepo mtu wa namna hiyo anamgusa Mungu. Hahitaji kuombewa na watu. Mimi nawaambia ukweli. Hahitaji kukanyagwa mgongoni kupokea baraka kutoka kwa wachungaji, sio na mitume, sijui na watu gani. Huhitaji hiyo. Unatakiwa tu kumheshimu na kumcha Bwana kwa kweli kweli. Bas, that's enough. Ila haina maana kwamba hautaombewa. Utaombewa tu. Lakini haibadilishi destiny. Mungu atusaidie sana. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 22 tunalo simulizi zuri kuhusiana na Ibrahimu, na mara nyingi tumekuwa tukilisoma. Tukianza mstari wa kwanza pale, lakini kwa wewe unayeandika nataka mstari wa 11 na wa 15, ila nakupitisha katika kisa hicho ambacho kinaonesha namna gani mtu aliyemcha Bwana kweli kweli anavyomgusa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo 22 tunafahamu kwamba mstari wa kwanza inazungumzia kwamba baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, Ibrahimu, naye akasema mimi hapa. Ibrahimu akaitikia, Bwana sema lolote. Na ndio huwa tunaimba hapa, sema lolote Bwana, mimi ni kazi ya mikono yako, unajua mimi si kitu, wewe amua tu. Una hakika na unachokizungumza mbele za Mungu? Unaelewa unachokizungumza mbele za Mungu au unazungumza? Jamani, hatukariri kanisani, hatuko kwa ajili ya kurap maneno mengi na mistari na nini. Unachozungumza mbele za Mungu ujue Mungu anakisikiliza na shetani anafanyaje? Anakisikiliza. Kwa hiyo ukisema mimi si kitu mbele zako, wafanya vizuri. Lakini je, uko tayari kuthibitisha mbele za Mungu? Kwa hiyo Mungu akamwita Ibrahimu. Ibrahimu akasema mimi hapa niko tayari Bwana, sema nami. Wewe unajua mimi ni rafiki yako muda mrefu, nimekupenda miaka yote, umenipitisha katika hatua mbalimbali, nilikuamini hata wakati ule uliponiambia kwamba uzao wangu utakuwa mwingi kama mchanga wa bahari, sijui kama nyota za mbinguni, na ikapita muda mrefu mpaka sijapata mtoto mpaka uzeeni, nikakuamini. Kwa hiyo Mungu, wewe zungumza, mimi nipo tayari. Ibrahim, kama sisi tunavyoweza kuzungumza hivi mbele za Mungu. Sasa Mungu akamwambia, mstari wa pili, mchukue mwanao, mwana wako wa pekee. Yaani Mungu wakati mwingine sijui anatutakaga nini sisi watu wa Mungu kweli. Yaani Mungu anamkumbusha ili Ibrahimu asiwe amesahau kwamba Isaka ni mtoto wa aina gani. Mchukue mwanao, mwanao wa pekee. Tena akamwambia unayempenda sana, huyo ambao ndio tumaini lako wewe, mchukue huyo mtoto ukanitolee mimi. Ibrahimu, si unajua mtoto huyu unampenda sana, na si unajua ni yeye peke yake, si unajua mtoto ni wa ahadi, huyo ndiye nayemtaka mimi Ibrahimu. Kumbuka Ibrahimu alisema mimi hapa Bwana, sema nami, zungumza nami, niko tayari kufanya. Uende mpaka mlima katika nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa juu ya mlima. Mmoja wapo nitakao kuambia. Mungu atusaidie sana. Yaani Mungu yeye mwenyewe, kwa lugha nyingine Mungu atusamehe, tukaweza kusema Mungu alikuwa ndo kama yeye ndo anachochea. Anachochea hilo tendo lisitendeke. Maana ndo anakumbusha, kumbuka huyu ni wa pekee. Na nilikwambia ni huyu tu, ila huyo ndo ninayemtaka. Ibrahim, uko tayari? Biblia inasemaje mstari wa 3? Ibrahimu akaondoka alfajiri. Unajua mtu, nilizungumza, mtu anayetaka kwenda mbali, mtu ambaye ameamua kwenda Dar es Salaam kwa mfano, ukiona anashangaa shangaa saa nne saa nne hapa yuko yuko tu, haeleweki, hajui atapanda gari gani, ujue huyo kuna jambo jingine. Lazima analala akiwa anajua kesho kuna safari gani, maana anapokwenda ni mbali. Kwa hiyo tendo ambalo Ibrahimu alikuwa anaenda kulifanya lilikuwa ni tendo ambalo lazima uwe umedhamiria, na kitu chochote cha msingi kinaanza asubuhi. Wanasema jioni ni nini? Mahesabu. Alfajiri, Biblia inasema Ibrahimu akatandika punda wake, akachukua vijana wawili, akaenda. Mnajua kilichotokea kule. Tena safari ya siku 3 ya kumpeleka mtoto umpendaye sana, mtoto wa pekee, mtoto wa ahadi. Siku 3 unaenda kutimiza jambo kwa ajili ya Bwana. Mungu wetu atusaidie sana. Sasa mstari wa 11 ambao naona unataka, nimekata pale story kwa sababu mnafahamu.
Akafanya alichokifanya, akatekeleza alichokitekeleza na akavuta ala. Alipofanya kitendo hicho, Mungu alisemaje? Mstari wa 11. Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni, akasema, Ibrahimu, Ibrahimu. Akasema, mimi hapa. Anaendeleza tena na mimi, yani yuko tayari kusikia. Akamwambia, usimnyoshee kijana wako mkono kijana wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua. Yaani mbingu hazikutulia, mbingu hazikusubiri pawe na itifaki. Ilipigwa sijui ni rada, sijui ni moja kwa moja, yaani kutoka mbinguni moja kwa moja. Mtu mmoja yumo huko, nilikuwa namuuliza, umeshawahi kusikia Mungu akizungumza moja kwa moja? Akasema eh. Na mimi nawauliza nyinyi watu wa Mkinga, umeshawahi kusikia Mungu akizungumza moja kwa moja? Of course huyu ni malaika wa Bwana ambaye ukienda kwa kina Mwalimu Maengo hapa na kina Ndake, watu wa theolojia watakwambia ya Yesu Kristo, labda Yesu Kristo katika kipindi hicho kabla hajaja katika mwili, labda inawezekana tusiende kwa, lakini malaika wa Bwana alimuita kutoka mbinguni. Unajua Mungu anazungumza na watu kwa aina nyingi. Hapa Mungu anazungumza, ukiwa nyumbani Mungu anazungumza, waimbaji wameimba, watoto wameimba wimbo mzuri na nyimbo zenu zote, watu wa NCC mmeimba mpaka mkapiga magoti na kale kasolo watu walikuwa wanakapenda kamwishoni tiriri tiriri tiriri, alafu kanafika kafanya. Kwa hiyo kupitia tusolo tule na maneno yale Mungu anazungumza. Ndoto mnaota Mungu anafanyaje? Anazungumza. Lakini uwe makini, usione unatuletea ndoto zako hapa za ajabu ajabu. Umeshiba viazi na makande tu ya kawaida, unatutisha. Kama kweli Mungu amezungumza nawe katika ndoto itajulikana. Mungu atusaidie sana. Maana wakati mwingine mnatutisha sana. Mnatutisha sana. Roho anazungumza. Wewe unajua Roho akizungumza? Wewe unaweza ukazungumza hapa. Sio lazima Roho anazungumza. Watu wa Mungu, tujue sauti ya Mungu na sauti zetu binafsi. Tunazo sauti, sisi tuna akili, sisi tuna nafsi, sisi tuna mawazo, sisi tunafanya judgment, sisi tunaweza tukapima kitu tukakitolea maamuzi sisi wenyewe. Lakini ni tofauti na ni habari nyingine pale Roho anapokuwa amehusika. Kwa hiyo nazungumzia habari za ndoto. Kwa hiyo Mungu anazungumza kwa aina mbalimbali. Lakini sasa hapa Mungu hakusubiri. Sijui aliona atachelewa wakati malaika huwa hawachelewi. Maana malaika wangeweza kufika hapa mapema. Kutoka mbinguni malaika akamwita Ibrahimu kutoka mbinguni. Mbingu zimeguswa, mbingu zimeshangazwa. Mungu anasema sasa ninajua Ibrahimu kweli unamcha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Swali, Mungu alikuwa hajui kama Ibrahimu anamcha Bwana? Alikuwa anajua eh? Kwa maana sasa ninajua kuwa unamcha Mungu, iwapo kunizuilia mwanao wa pekee haikutosha. Baada ya majadiliano hayo, Ibrahimu akaona mwanakondoo, akamchukua, akamtoa sadaka badala ya Isaka. Lakini haitoshi, mbingu zimeguswa, Mungu ameguswa. Na kama mtu anamcha Bwana, mbingu zitaguswa, Mungu ataguswa. Nasema watu wa Mungu, hamuhitaji kupuliziwa dawa ile fumigation kupokea baraka za Bwana. Mnachopaswa ni kumcha Bwana kweli kweli, full stop. Mtapuliziwa mpaka dawa za ajabu ajabu, mtakufa. Mnapuliziwa, sio pokea baraka. Sijui nikisema kupuliziwa watu mnaelewa? Mnaelewa ninachokimaanisha? Yaani maombi yameshapita hatua, achana na mambo ya chumvi sio mafuta. Watu wanapigwa fumigation sasa hivi. Pokea, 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 pokea. Mtapigwa sumu za ajabu, mtakufa. Unachopaswa wewe ni kumcha Bwana kweli kweli. Asifiwe tena Yesu. Msitishwe, msiogopeshwe. Mungu anatutaka sisi. Mungu hakumhitaji Isaka. Mungu alitaka kumuona Ibrahimu kama kweli anampenda kwa kiwango kikubwa ambacho tumaini lake la mwisho aweza kulikabidhi kwa Bwana. Kwa hiyo akaendelea mstari wa 15 akamwita tena kutoka mbinguni. Keni uko wapi leo? Mbona hutaki kusoma? Utasoma baadaye, utasoma hapa kwa sababu unajiandaa, nilikuwa sijakuandaa mtumishi wa Mungu. Malaika wa Bwana akamwita Ibrahim mara ya pili kutoka mbinguni. Mstari wa 15 nimesema Mwanzo 22. Akasema hivi, nimeapa kwa nafsi yangu. Jamani nyie. Yaani Mungu akizungumza tu ni amina na kweli. Si unafahamu? Yaani Mungu akisema tu ni amina na afu Mungu anasema nimeapa. Hey.
Bwana, maana pale kilichokuwa kinatafutwa sio sadaka. Yaani Mungu anamwapia Ibrahimu, nimeapa kwa nafsi yangu. Yaani mnajua mimi hata siwezaki na siku zote nazungumzaga. Mnajua hiyo? Ile mnafanya. Tena wakati mwingine kajitu hapo tunakwambia sema kweli wewe hujakosea. Kana hapa kana chini. Kumbe kaongo. Kajitu kanaweza hapa kumbe kaongo tu, kajitu kaongo ni kaongo tu. Yaani mtu mwongo kuanzia macho yake ni uongo, maneno yake siku zake ni uongo, ni kazushi kama maishaji siku zote. Tu mtu wa namna hii Mungu atusamehe sana. Mungu anatafuta kwao kumcha Bwana. Yaani mbingu ziliguswa, hazikusubiri mkutano wa Injili, hazikusubiri kongamano sijui la uamsho, hazikusubiri sijui kipindi cha maombi. Moja kwa moja sauti kutoka mbinguni ikamshukia Ibrahimu na akamwita mara ya pili, akamwambia nimeapa sasa. Manake nathibitisha ahadi nilizokutolea Ibrahimu, kwa kuwa wewe hujamzuilia Mungu kumtoa mwanao wa pekee. Baraka zikamiminika pale. Nitakupa kumiliki na uzao wako wote watamiliki, tena watawamiliki mpaka maadui, watashika utawala wa adui na kuumiliki. Mungu wetu asifiwe sana. Baraka za Ibrahimu hizo, lakini zinatokana na nini? Mungu kujua kwamba Ibrahimu anamcha Bwana kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uko kundi gani? Uko kundi gani? Tulikuwa unaona raha kuwauliza wenzio. Mungu atusaidie sana. Mungu anaguswa sana na watu ambao wanajitoa mazima mazima mbele za Mungu. Anaguswa sana. Hawezi kuyaacha maisha yao yakabaki kama jinsi yalivyo. Hawahitaji. Kuna mtu nilikuwa na hapa nimeshazungumza hapa, kuna simulizi nimesha kulitoa hapa. Hawahitaji kusafiri kwa pasipoti kwenda kutafuta baraka Asia, haiwezekani. Jamani, Mungu tunamsoma kwenye Biblia sio huyo wa kumfuata Asia. Kwa sababu mtu mwenzetu kutoka nisitaje kijiji cha watu. Nisitaje vijiji vya watu. Na mimi napenda sana vijiji vya watu. Siku mkijua kijiji changu mtanitania. Na sikitaji ngo. Ila watu wanajua hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku za nyuma palikuwa na shida sana. Kila mtu pasipoti imegongwa nge. Ameenda Lagos visa. Kwa nini? Kuna baraka. Jamani, Mungu tuliye naye sio wa namna hiyo. Yaani Mungu aweza kuzungumza kutoka mbinguni moja kwa moja mpaka Nkinga. Hahitaji akapatikane sijui wapi. Tatizo letu tunamcha Bwana kweli kweli. Mungu amefikia mahali pa kukiri kwamba sasa anajua Mungu ni nafasi ya kwanza katika maisha yetu. Kama bado tuhangaike na hilo, tushughulike na hilo. Baraka ni automatic, zinakuja tu by default. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana sisi tunarithi, sisi pia ni uzao wa Ibrahimu. Tunapata baraka, tunapokea baraka za rohoni kupitia Ibrahimu na hata za mwilini. Maisha yetu hayawezi yakawa ya hivi hivi, lazima yawe maisha ya kuinuliwa na kubarikiwa kweli kweli pale tunapothibitisha mbele za Mungu kwamba tunamcha Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo aina ya watu ambao maisha yao na wao wenyewe na chochote walichonacho wamevitoa kwa Bwana, vitumiwe kwa utukufu wa Mungu, kwa makusudi ya Mungu apendavyo. Wale watu ambao wako tayari kuungana na mwimbaji yule aliyesema kwamba I surrender all, I surrender all unto thee, unto thee, my blessed Savior, I surrender all. Msitutishe na Kiingereza, tuimbe Kiswahili. Nakupa vyote, nakupa vyote, Bwana Yesu, Bwana Yesu, mpendwa wangu, nakupa yote. Mtu anayeweza kuimba hivi kutoka moyoni, na sio tu kuimba, maisha yake yakaonyesha hivyo, ndoa yake ikaonyesha hivyo, kazi yake ikaonyesha hivyo, cheo chake kikaonyesha, elimu yake, kipawa chake, karama yake, Mtu ambaye anaweza kuthibitisha mbele za Mungu, wewe ni mbarikiwa, umemgusa sana Bwana. Mbingu haziwezi kuficha majibu yako na hatua mbalimbali ambazo Mungu amekusudia katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeona kwamba Mungu alizungumza kutoka mbinguni. Mara kadhaa Ibrahimu amepitishwa katika majaribu mbalimbali. Aliitwa akaambiwa aende katika nchi asiyoijua, akaitika. Sehemu nyingine Mungu akamwambia endelea kuamini, nitakuletea hiki, akafanya. Lakini kipindi hiki alimuita moja kwa moja kutoka mbinguni. Haikuwa kwa njozi, haikuwa kwa malaika wale walikuwa wakimtembelea Ibrahimu, moja kwa moja kutoka mbinguni. Ana mbingu zinazungumza kuhusiana na destiny yake na Mungu. Mtu wa Mungu, mtu wa Mkinga, nikwambie kama Israeli walivyoambiwa, Mungu anataka nini kwako wewe? Kumbukumbu la Torati 10:12, si ndio? Aliwaambia Mungu anataka nini kwa watu? Kuna kitu ambacho Mungu anakitaka zaidi katika maisha yetu sisi. Watu wa Mkinga na wauliza 10:12 Kumbukumbu ya Torati. Labda tusome. Tusome. Hakuna kitu kingine ambacho Mungu anakihitaji kutoka kwako na kwangu zaidi ya hiki. 12 mstari unasemaje? Aliwaambia, kumbukumbu ilisoma kwa wana wa Israeli wakakumbushwa. Akawaambia, na sasa Israeli, Bwana Mungu wako anataka nini kwako wewe mtu wa Mkinga? Ndiye watu mliookoka, Mungu anataka nini kwenu? Unafikiri Mungu ana shida na sadaka yako? Unafikiri Mungu anatishika na ndoa yako? Unafikiri Mungu anatishika kitu chochote? Hakuna anachokitaka isipokuwa kufanyaje? Anasema umche Bwana Mungu wako na kwenda katika njia zake zote na kupenda na kumtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nini? Na kuzishika amri za Bwana na sheria zake ninazokuamuru leo, upate uheri. Huhitaji kupeleka nywele za ajabu ajabu kwa watumishi wengine waziombee. Hakuna baraka huko kama humchi Bwana. Hayo ni mazingaombwe. Nyewe watu wa Mungu mna shida gani kila mara wakiwaambia leteni kucha mnapeleka? Leteni sijui vitu gani mnapeleka? Mnataka nini nyie? Mcheni Bwana ndicho kitu anachokitaka. Mbingu zitazungumza moja kwa moja, maisha yako yatabaki kama jinsi yalivyo. Ndicho Mungu anachotaka. Hamhitaji Isaka, anataka moyo wako. Anataka sanamu zote ndani ya maisha. Unajua elimu inaweza kuwa sanamu, hata vyeo hivi inaweza kuwa sanamu. Anataka aone amepewa nafasi ya kwanza. Ikitokea hivyo na Mungu akathibitisha, yani ukipata heavenly accreditation, ukipata ithibati. Jamani, kucha kichwa cha Ibrahimu kilipata ithibati ya kutoka mbinguni. Approval. Well done. Excellent. 100% Ibrahimu. Jambo la pili, muda unakwenda. Tutafanya majumuisho na kuomba Mungu. Jambo la pili nilisema mtu ambaye anapendwa na Mungu, mtu ambaye anamgusa Mungu ni mtu wa namna gani? Anayetunza utakatifu wake. Tusome katika Ayubu sura ya kwanza mstari wa kwanza. Tunafahamu pia. Bahati nzuri hawa ni watu ambao mara nyingi tunasoma habari zao. Lakini labda leo Mungu atazungumza nawe kwa namna nyingine tena. Maana neno la Mungu limejaa utajiri na neno la Mungu linakuja kujibu mahitaji ya mtu mmoja mmoja tofauti tofauti na wakati tofauti tofauti. Biblia inasemaje katika mstari wa kwanza Ayubu? Umeshapata sasa? Soma. Mstari wa kwanza, alafu baadaye uende wa 8. Alafu baadaye uende sura ya pili mstari wa 3. Soma kwanza hapo mwanzoni.
Mstari wa kwanza. Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu.
Nenda mstari wa 8.
Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu.
Sura ya pili mstari wa 3.
Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, Mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu, naye hata sasa ashikamana na utimilifu wake, ujapokuwa ulinichochea juu yake ili nimwangamize pasipokuwa na sababu.
Mstari wa 9, ishia pale. Mstari wa 9.
Ndipo mkewe akamwambia.
Hapa ametambulishwa na Mungu mwenyewe. Yaani Mungu ndo ametoa utambulisho wa Ayubu. Hapana mtu kama yeye ambaye anashikamana na utimilifu wake. Pale imezungumza. Maana imetaja sifa za Ayubu, mojawapo ni kuepukana na uovu. Huwezi ukatunza utakatifu kama huepukani na uovu. Maana uovu upo tu, uko around, upo hapa, upo kazini, upo nyumbani, kwa dhambi zipo tu. Kurudishwa nyuma kuko tu mahali mbalimbali. Kwa hiyo mtu atakayeweza kuthibitisha kwa Mungu katikati ya mazingira yote haya kwamba anashikamana na utimilifu wake, anashikilia haki ya Mungu, anatunza wokovu, anatunza maisha, mtu huyo anamgusa sana Bwana, na Bwana aweza kumtambulisha. Na Mungu akitambulisha na Mungu acknowledge, nani atakayeiba nyota yako wewe ambayo Mungu amekuacknowledge? Kwamba nyota yako ameichukua, nyota yako anaichukua, anaichukuaje? Yaani wewe unamcha Bwana, hakuna sanamu ndani yako, umetunza utakatifu, anawezaje mtu kuchukua nyota? Na watu wa Mungu, nimezungumza hapa mara kwa mara, tunatishana sana, omba sana, omba. Nikawasimulia siku za nyuma kule, kuna watu vijana fulani kwa wameokoka, wanafunzi kwa wameokoka. Nishawasimulia hapa, narudia mara, maana wengine si hamjaji kanisani. Sasa kwa sababu wewe ambao hujai kanisani ndio nasimulia hii tena mara ya pili. Wewe ambaye nishakusimulia achana naye. Vijana fulani walikuwa wameokoka, lakini ndio wameokoka kabisa vijana. Sasa unajua hatua ziko tofauti tofauti, hawana malezi mazuri. Kwa hiyo mimi nasema ni nani tu bundi, wakawa wana mchezo tu bundi. Na unaweza kukaa kwenye eneo ambapo kuna bundi, hata kwa tunapokaa kuna mabundi bundi mengi sana, mamaga anafaa. Kila mara anapiga tu picha arusha kwenye status. Yaani anafurahia mabundi yapo yapo tu, kama kuna chakula kuna nini. Kwa hiyo mabundi akawekwa katika maeneo yale. Yaani wale watoto walikuwa hawalali. Mmoja alikuwa anasimulia, walikuwa hawalali. Bundi akiruka tu, jamani bundi sasa amekuja, tuombe, Yesu saidia, tunakanyaga, tunaua. Basi inatua tena kwenye bati, pa, waruka, Yesu saidia. Hakuna Mkristo ambaye yuko serious na Mungu anayemcha Bwana na kushikamana na utimilifu anaweza kuogopa bundi. Hakuna, mimi nakwambia. Paka sijui ana macho gani? Paka kwa nini asiwe na macho ya vile? Paka macho, paka macho, nicheke kama Ken. Ken imepatikana na mimi. Macho ya paka yako vile lazima yafanye reflection ya mwanga. Sasa unaogopa si paka mweusi? Kwani paka nani alikwambia hakuna paka mweusi? Paka wana rangi mbalimbali. Ikiwemo na rangi, mbona mbuzi weusi hamuogopi? Mbona kuku weusi mnakula? Kwa hiyo paka hawezi kuwepo mweusi. Paka huyo tuombe, paka huyo tuombe. Jamani, acheni maisha ya maigizo na ujanja na kuogopa ogopa. Umekubaliwa na Mungu. Shetani atafanya nini tena? Kama kuna tatizo ni kwenye haya mambo mawili. La kwanza, Mungu amethibitisha imani zetu. Mungu amethibitisha utii wetu. Na je, tumejitunza na dunia pasipo mawaa? Kama jibu ni ndio, mbingu zinaguswa nawe sana. Mungu anaguswa nawe sana, kama jinsi ambavyo Ayubu alithibitisha. Mstari ule wa 9. Mstari ule wa 9 ambao amesoma katika sura ya pili. Unaona kabisa mke wake Ayubu alimwambia, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako. Kwa nini unaendelea kushikilia? Kwa nini unaendelea kutunza wokovu katikati ya kanisa ambalo watu wamemwacha Bwana? Kwa nini nyie mnatunza utakatifu katikati ya nchi ambayo haitaki kutumikia Bwana? Achana nayo ukafe. Yaani katika watu wagumu sana hawa ni wanawake, mke wa Ibrahim, mke wa Ayubu alikuwa ni mmoja kati ya watu wagumu sana. Yaani alikuwa ni mtu wa ajabu sana. Lakini anasemaje Ayubu? Wewe wanena kama mmoja wa wanawake wapumbavu. Hazitoshi. Tupate mema tu kwa Bwana, mabaya je? Kwa hiyo manake hata sasa Ayubu akaendelea kushikamana na utimilifu, ukamilifu wake, akatunza haki yake, akatunza nafasi yake, hata Machozi. Ndugu zake wakaja, walikaa siku 7 wanamwangalia tu. Usiombe watu wakawa kuangalia kwa macho. Wanamwangalia hawamalizi siku 7 wamekaa kimya wale ndugu zake. Elifazi Mtemani, sijui Sofari nani na nani. Siku 7 kwanza kimya. Wakajiridhisha pasipo shaka yote kwamba huyu mtu amemkosea nani? Bwana. Enyi Wakristo wenzangu, msiwe wepesi kutoa hukumu kwa watu wa Mungu wanaopita katika changamoto za aina mbalimbali. Kaeni kimya, hamjui chochote. Msishibe viazi ukasema Bwana ananionyesha kwamba kuna dhambi. Kama umeshiba tu viazi, wewe sema mimi nafikiri umemkosea Bwana. Useme Bwana amekuonyesha. Jamani, msio mnatutisha hapo mkituambia Bwana amekuonyesha wakati hajakuonyesha. Imeona akili yako. Yameona mawazo yako. Wewe kama unatoa ushauri, toa tu ushauri kama mtu wa Bwana. Mbona Petro baadaye anasema, Paulo baadaye anasema kwamba hapa si Bwana, hapa ni mimi na shauri. Si ndio? Ayubu amethibitisha kushikamana na utimilifu wake. Kwa hiyo msiwe wepesi kusema amemkosea Bwana. Hapana. Lakini kikubwa ambacho nataka kuzungumza hapa, Biblia inasema kwamba Ayubu alifanya kila linalowezekana katika maisha yake kuepukana na uovu. Wapendwa wa Mungu, uovu unaepukwa. Dhambi inakimbiwa. Dhambi unatakiwa ujitenge nayo. Tusi entertain tu. Unajua ni ngumu sana. Safari ya mbinguni unaanguka mara 7, msilete mambo hayo. Ukianguka tunalia pamoja kwamba Mungu msaidie mtu wetu. Lakini usituhubiri hiyo injili ya unyonge. Injili ya unyonge usituhubiri hiyo. Injili inasema nanyi mtakuwa watakatifu kama Baba yenu alivyo mtakatifu. Full stop. Ukianguka ukubali kurudi kwa Bwana. Kwa hiyo tusitengeneze kanisa ambalo la watu wasio, yani hatueleweki. Yaliyomo yamo, yasiyokuwamo yamo. Twendeni tu kwenda kwa mbingu. Tuko tu bariki, ame, bariki, ame, bariki. Tunabarikije Mungu maisha yako hayajanyoka mbele za Mungu? Tunabariki nini hapo exactly? Tunatakiwa kutunza utakatifu. Dhambi inaepukwa. Dhambi inakimbiwa. Kimbieni zinaa. Wadada wanazungumza siku zote, unapewa chipsi, he. Unapewa chipsi, he. Wewe acha kuchekacheka kwa wanaume. Onyesha uko serious na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhambi inakimbiwa. Inafanyaje? Inaepukwa. Katika Waebrania anasema kwamba hamjafanya vita na dhambi mpaka kumwaga damu. Sasa wewe kidogo tu, unajua alikuwa amenipa chips mara 3, ningefanya nikakubali. Piga makofi mtu kama huyu. Kuwa serious mbele za Bwana. Ukiwa serious mbele za Bwana, mbingu zinatoa approval. Zinasema yes, hapa pana mtumishi wa Mungu. Na ukiwa mtu wa namna hiyo, huhitaji kupanda ndege kwenda kupokea baraka. Baraka hapa hapa uzunguni. Hapo hapo, wapi huko, wapi huko, wapi? Mwanza Road. Na watu huko njia panda sijui, si ndio? Hapo hapo zitakukuta. Asifiwe tena Yesu. Dhambi inafanyaje? Inaepukwa, inakimbiwa. Unajitenga nayo. Unakaa mbali nayo. Kuna neno pale ambalo linatumika kwa Kiingereza sema eschewed evil. Neno lenye asili ya Kijerumani ambalo linamaanisha kufanya jitihada za kujitenga na uovu. Uovu wewe mwenyewe unajitenga nao. Unajua unaweza ukaingia kwenye unakaribia kwenye 18, baadaye unashtuka unasema, hapa nilipofika hapa. Hatua nyingine nikikanyaga kutoka hapa naingia kwenye matatizo. Twende tukaombe. Haya, tunaenda kuomba watu wawili. Si mnasikia zile hadithi zile simulizi, sijui ni ya kweli lakini naamini ya kweli maana imerudiwa sana. Nimesikia hapa nikasikia mahali pengine dada na kaka walikuwa wanataka kuomba. Wanapenda Mungu sana. Wanaomba Mungu, wanaomba Mungu, wanaomba Mungu, wanaomba Mungu, wanaomba Mungu. Ni marafiki msichana na mwanaume. Sasa watu wengine wanasema mwanamke na mwanaume wanaweza kuwa marafiki. Sijui kama ni kweli au sijui kama sio kweli. Lakini hao wakaendelea kuomba Mungu, wameokoka, wako vizuri. Halafu katika kuomba Mungu wanapochoka, siku moja ikatokea mazingira wakalala karibu karibu katika kitanda kimoja. Eti wanaweka Biblia nini? Katikati. Yaani Biblia ikuzuie wewe akili zako, hii Biblia itaingiaje kwenye akili? Biblia itatutenga. Usiku Kwani Mungu alimwambiaje Kaini? Kwa nini uso wako umekunjamana Kaini? Kwa nini sio nini? Maelezo mengi akamwambia Bwana, dhambi iko mlangoni na kuotea. Unajua kuotea maana yake dhambi, kumbe huwa kama inasogea sogea taratibu. Unajua ile kuotea inakuja taratibu. Yaani kwenye vita unaweza ukaona mti kule, mti umesimama kule, wewe uko tu hapo unang'ang'ania. Askari anaweza akatuambia vizuri kwenye mapambano. Kumbe ule mti sio mti, ni watu wametengeneza mazingira kama mti vile. Sasa wewe ukiona kama mti ulikuwa unaonekana kilomita 1, wewe uko hapo umechukua gari, halafu baadaye unaona mita 500 ule mti, wewe uko pale pale, baadaye unaona mti umesogea mita 100, maana unakuja kidogo kidogo, kuotea ni kidogo kidogo, kidogo kidogo. Mungu anamwambia Kaini, dhambi inakuotea, lakini yafanyaje? Yapasa uishinde wewe. Mtu wa Nkinga, tengeneza maisha yako ushinde dhambi. Na inawezekana kwa neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anasema kwamba yeye anatufanya sisi kuwa washindi na zaidi ya kushinda. Ni kwa neema yake. Lakini lazima pawe na makusudi ya kujitenga na uovu. Lazima kanisa la Mungu litengeneze mazingira ya kujiepusha na chachu. Na ndio maana ikitokea mambo yameharibika, ukitengwa usitulaumu. Tunajaribu kufanyaje? Kujitenga kidogo na wewe. Tunakataa yale matendo. Tunakupenda wewe sana kabisa. Yaani we love you na tunakupa haki kabisa. Ila kwa lile jambo tunajitenga kidogo na wewe ili chachu isije kuhamia, lakini kukupa nafasi ya kutengeneza maisha yako na kurudi kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Zaburi 34 mstari wa 12 na hadi 16, Zaburi 34 inasemaje? Mstari wa 12. Inasemaje Zaburi 34 mstari wa 12 hadi 16? Isome.
Inasema, ni nani mtu yule apendezwaye na uzima, apendaye siku nyingi apate kuona mema? Uzuie ulimi wako na mabaya,
Azuie ulimi wake na nini? Halafu
na midomo yako na kusema hila.
Ndiyo.
Uache mabaya ukatende mema.
Bwana Yesu asifiwe sana. Anayetaka uheri, anayetaka siku njema, anayetaka mafanikio, anayetaka baraka, anayetaka kuinuliwa, anayetaka kila kitu kizuri, ajizuie, ajitenge na ubaya, akatende wema. Bwana Yesu asifiwe. Mbona kama mmechukia? Mna tatizo gani? Kwa sababu nimewakataza msibarikiwe. Mimi sijasema msiende kuombewa. Ila nenda kaombe tu, endelea kuachama tu, siku akija kukufumigeti maji ndio utakuja kunielewa. Utakuja kuwekewa maji ya betri wewe. Unapenda kuombewa sana na watu ambao usiwajue. Kaa na Mungu, mche Bwana, jitenge na dunia pasipo mawaa. Inatosha hiyo. Amina. Biblia inasemaje mambo yote kuhusu Ayubu? Katika mambo yote Ayubu hakufanyaje? Hakutenda dhambi wala kumwazia Bwana kwa upumbavu. Dhambi inakimbiwa. Dhambi waweza kujitenga nayo. Dhambi unatakiwa kuishinda. Dhambi unaweza kujizuia nayo, maana inawezekana. Dhambi unatakiwa kupambana nayo inapotakiwa, itakapotakiwa kukimbia mbio, kama ile Biblia. Biblia haiwezi kukuzuia wewe ukiweka katikati ya wewe na mtu mwingine wa jinsia tofauti na hali ni tete, haiwezekani. Ukishindwa timua mbio. Kwani Yusufu alifanyaje? Yusufu alifanyaje? Si aliondoka kifua wazi pale? Na sijui alikuwa amevaa kanzu, labda akabaki na ile kanzu, sijajua aliondokaje pale. Sijajua, Biblia haijasema vizuri, nitawauliza walimu wa Biblia wako hapa. Lakini naamini Yusufu hakuondoka vizuri. Dhambi unakimbia nayo, unapambana nayo mpaka damu inamwagika. Yaani nyie wadada nyie nikiwaona hapa mimi nawaangalia nyie wadada nyie. Na nawapenda katika Kristo, lakini mimi nawaangalia nyie wadada nyie. Yaani chipsi tatu tu kweli. Jambo la mwisho. Muda unakwenda sana. Aina ya tatu. Aina ya tatu ni mtu gani? Nilisema ndio maana niwapa mapema. Mimi najuaga watu wanasinziaga baadaye. Aina ya tatu ni aina gani? Katikati ya kufanikiwa kwake. Ikitokea sasa ile ya kutengana na uovu, kujilinda pasipo mabaya, utaenda kusoma Ayubu 42 nini kilitokea kwa Mungu. Lakini Mungu alitamka kwamba roho yangu yamridhia Ayubu.
Yuko accepted, baraka zikafurika. Ayubu hakuomba baraka tena. Ibrahimu hakuomba baraka. Ibrahimu alimthibitishia Mungu kwamba anamcha, baraka zikafurika. Ayubu hakuomba baraka, alishikamana na utakatifu, alitunza maisha ya wokovu, alitunza utu wake mbele za Mungu, akamheshimu Mungu hata wakati alikuwa amepoteza vitu vyote. Mungu akatamka baraka yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Ya tatu hiyo nimesema kwamba mtu anayemheshimu Mungu katikati ya kufanikiwa kwake, na tutaenda kuomba baada ya muda si mrefu. Tutaniwia radhi, muda umekwenda kidogo. Samueli sura ya 7 mstari wa kwanza. Samueli sura ya 7 mstari wa kwanza. Samueli wa pili, Samueli wa pili. Kitabu cha pili cha Samueli sura ya 7 mstari wa kwanza. Kabla hatujaisoma hiyo, ngoja nikusomee sura ya 5 pale. Andika sasa na yenyewe utaenda kusoma vizuri baadaye, lakini nitakusimulia tu. Samueli wa pili hiyo hiyo sura ya 5 mstari wa 9 hadi wa 10. Andika kwanza alafu nisikilize. Samueli wa pili sura ya 5 mstari wa 9 hadi wa 10. Halafu andika sasa na hii tena Samueli wa pili sura ya 6 mstari wa 12 hadi 22. Ile ya 7:1 nimeshakwambia, nimekuambia tena ya 5:9 hadi 10, na nimekuambia tena ya 6:12 hadi 22. Na nitajaribu kufupisha maelezo yote pale. Keni umeshapata ipi? Hebu anza ile ya 5:9. 5:9. Soma ile.
Basi Daudi akakaa ndani ya ngome hiyo, akaiita mji wa Daudi. Kisha Daudi akajenga toka Milo na pande za ndani. Naye Daudi akazidi kuwa mkuu. Kwa maana Bwana.
Hebu soma tena.
Naye Daudi akazidi.
Nenda taratibu, sio uliambiwa soma taratibu. Huku nafsi yako ikiwa imetulia mbele za Bwana. Wala usiogope na watu kwamba wamezidisha muda. Mbona jamani mnakaa vijiweni masaa 3? Mbona hatulalamiki sisi? Huko wao mnazungumza kitu gani? Tulieni mbele za Bwana, neno la Bwana linakuja. Na tunamaliza baada ya muda si mrefu. Kwa hiyo nenda taratibu. Soma kwa utuo, moyo ukiwa umetulia. Haya, anza tena.
Naye Daudi
Mungu akubariki sana, endelea bwana.
Naye Daudi akakaa ndani ya ngome hiyo, akaiita mji wa Daudi. Kisha Daudi akajenga toka Milo na pande za ndani.
Mstari wa 10.
Naye Daudi akazidi kuwa mkuu.
Daudi akazidi kuwa mkuu. Yaani alikuwa mkuu, anainuka, ameteka ngome, ameshika mji, ameinuliwa na Bwana, yuko juu mfalme Daudi.
Kwa maana Bwana Mungu wa majeshi alikuwa pamoja naye.
Daudi huyo. Soma mstari wa 11.
Kisha Hiramu mfalme wa Tiro akatuma wajumbe kwa Daudi, akampelekea na mierezi na maseremala na waashi, nao wakamjengea Daudi nyumba.
Hebu sikiliza, unajua watu wao waelewake vizuri. Huyu Daudi ukisoma kule nyuma amewezeshwa na Mungu, ametulia katika kiti, mambo yamenyoka, kila kitu kiko under control. Amezidi kuwa mkuu. Halafu fikiria, yani jitu limekubaliwa na Bwana mpaka wafalme wengine katika nchi nyingine wanajengewa, anaamua kumjengea nyumba. Yaani mtu ana kibali cha Bwana mpaka mfalme wa nchi nyingine anaamua kumjengea nyumba. Mungu atusaidie sana. Huyo Hiramu alikuwa ni mfalme wa nchi nyingine. Tumeona Daudi ameona kwamba kila kitu kiko vizuri na kwa kweli Bwana amenibariki, nimebarikiwa kweli kweli, niko vizuri. Daudi anamuona Mungu katikati ya mafanikio yake. Ukisoma ile 6:12 hadi 22, hatutasoma kwa sababu ya muda, ni ambapo pamoja na kubarikiwa na yote, walipoenda kuchukua sanduku akacheza mpaka nguo ikaanguka, na mke wake ambaye alikuwa ni mtoto ambaye anaitwa Mikali mtoto wa Sauli akamdharau moyoni mwake. Lakini yeye Daudi akajitetea baadaye akasema kwamba wewe waweza kunidharau, lakini mbele ya watu wa Mungu na mbele ya Mungu mimi nina heshima, maana mimi si kitu. Mungu alinipatia ufalme kutoka kwa baba yako wewe. Kwa hiyo sitamsahau siku zote hata kama nitakuwa mkuu kiasi gani. Mungu atusaidie sana. Lakini sasa 10 mstari wa sura ya 7 sasa ambao ndio nilikuwa nimekwambia mwanzo nisome.
Soma tena hapo sura ya 7 mstari wa kwanza.
Sura ya 7 mstari wa kwanza. Ikawa mfalme alipokuwa akikaa katika nyumba yake, hapo Bwana alipomstarehesha, asiudhiwe na adui zake waliomzunguka pande zote. Mfalme akamwambia Nathani nabii, angalia sasa.
Isubiri kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Asifiwe tena Yesu. Sasa unanuna nini wakati nimekaribia kumaliza? Si univumilie tu dakika chache hizi. Yaani Daudi ikafika wakati Bwana amemstarehesha, Bwana amempa nafasi, Bwana amempa kila kitu ambacho anastahili kuwa nacho. Anaona kibali cha Bwana katika maisha yake, anaona mafanikio mazuri, ameingia katika nyumba yake mpya, amepata starehe kutoka kwa Bwana. Yaani nyie jamani, wewe sasa baada ya kupata tu ajira, tena nisitaje cheo cha mtu anaweza kusema na dharau. Yaani hiyo tu ndio natuambia wewe uko busy wewe. Hivi katika watu walioko busy, wewe tunaweza kuita katika watu walioko busy kweli wewe? Mungu atusaidie. Yaani mimi niwe katika watu ambao wako busy kuhusiana na mambo ya Mungu. Yaani Mungu anisaidie sana. Jamani, Mungu anisaidie kabisa. Wewe kama hutaki yaani wewe uko busy kwa mambo ya Mungu wewe. Kwa hiyo kazi hiyo, kwa hizo baraka hizo, kwa mtaji huo ulionao. Jamani, sio kama nawachukia nyinyi. Hata ninyi mlioko hivi, ninyi mnaweza mkawa busy nyinyi mmestareheshwa nyinyi na Mungu nyinyi. You know I'm busy. Na ili ujue mtu anaongopa ataanza kuzungumza Kiingereza, kututisha tu. You know, tuko busy kidogo. Tuko busy. No, tuko busy. Yaani unatutisha tu, lakini hakuna lolote. Wewe hauko busy, umevimbiwa. Una tatizo la kutokumheshimu Mungu katikati ya mafanikio yako. Ndio tatizo linalokusumbua. Kama kuna ugonjwa usiende hospitali kwa kina Chaula kupima sio nini. Wewe ugonjwa wako nakupa diagnosis hapa hapa. Una tatizo la kuvimbiwa na mafanikio madogo na hautafanikiwa sana ngo. Mungu anisamehe. Nasema hivi, kama tutakuwa bize na mafanikio madogo, tukamwacha Bwana, tukamsahau, tukaacha kumpa nafasi ya kwanza, kwa kweli hatutakwenda mbali. Tutaishia hapa. Wewe unaweza kuwa na mafanikio kama Daudi. Yaani mpaka linajengewa nyumba na mfalme wa nchi nyingine. Hela zake zipo. Jana waliokuwepo hapa nimewatajia Daudi alitoa kiasi gani, mnakumbuka? Ile dhahabu. Sasa si hamji kwenye maombi ndio maana hamjui. Mtawauliza waliokuwepo jana kwambia ilikuwa ni mabilioni ya shilingi ukithamanisha na sasa hivi. Sasa mtu anakamtaji ka milioni 20 tu anatutisha sana. Na vyeo hivi Mungu ametusaidia. Na vyeo hivi jamani vyatoka kwa Mungu, hatuna lolote. Jamani hamna kitu, mtuombee rehema, hamna kitu kama sio Mungu. Nasema hivi, tuvyeo hutu hakuna chochote kama sio Mungu mpuya. Wewe utakuwa mwalimu wa taaluma kama sio Mungu? Ni ngumu. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana. Mtu mmoja tulikuwa naye, na malizia, tulikuwa naye mtu mmoja. Tulikuwa naye kabisa katika hatua hizi hizi tulikuwa naye. Mwenzetu huyo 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 kidogo mkuu wa wilaya. Tulimpata tena. Kidogo huyo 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 sijui nani. Sasa nisitaje, naweza kafungua kodi wanasema vibaya. Sasa alipotafutwa wakati ule ambao anahitajika kama Esther, wakati kuna wakati ambao katika nafasi yako Mungu anakuhitaji usimame kwa ajili ya kusudi fulani. Ukipiga namba yake kipindi hicho, namba unayopiga haipokelewi. Wanapiga maaskofu, wanapiga wachungaji wakubwa, wanamtafuta, wanakwenda yuko busy, yani you know yuko busy, yuko. Yani wewe unathamini watu wa chama chako wa maana sana kuliko watu wa Mungu. Mungu atusaidie sana. Nimewagusa sio babaya hapa. Jamani sio mimi. Kwanza sikuandaa mengine. Yaani mengine ametokea tu hapa. Jamani, Mungu anaguswa na watu ambao wanamheshimu katikati ya mafanikio. Maombi yetu ni Mungu atufanikishe sana, tubarikiwe sana, tuongezwe sana, tuinuliwe sana. Na hatuinuliwi kwa sababu tunastahili. Kwani wangapi wana vyeti kuliko vyako? Cheti chako mbona tunakijua? Cheti chako tunakielewa. Hamna kitu.
Ila katika Mungu hicho cheti kinatosha na kina baraka za kutosha. Kupitia cheti hicho baraka za Mungu zitafurika ndani yako. Amen. Pigia Yesu makofi kama unaamini. Mungu alikupenda sana, sivyo? Anataka tufike mbali, lakini changamoto, utamkumbuka Bwana? Maana Mungu aliiona bora kutoka mapema kwa wana wa Israeli. Mtakwenda katika nchi ninayowapa, mtakula chakula kule, mtajenga nyumba nzuri, mtanikumbuka nyie. Ndio maana tutabakia na vyeo hivi, tutabaki na vyeo hivi kanisani. Kwa sababu Mungu akiangalia wewe kweli nikupe wewe waziri wewe. Hey. Wewe ili nikupate wewe baki hivi. Wengi tunaungana na maombi ya kama yule nani anaitwa nani? Aguri bin Yake katika Mithali 30. Yeye alikuwa muwazi mbele za Mungu akasema, Bwana usinipe utajiri mwingi nisije nikafanyaje? Yaani ukiwa tajiri unamsahauje Mungu? Mbona ndio wakati wa kumkumbuka Mungu? Na usininyime chakula nikaona njaa nikaiba. Aguri bin Yake katika Mithali 30. Yeye alikuwa muwazi, aliona hawezi. Sasa ili Mungu atupate, kama akitubariki tutapotea. Bora tubaki hapa hapa. Cheo gani? Unajua mimi katika nyumba hizi 10 mimi ndio mkubwa. Sasa ndio utembee kama na majipu kwenye makwapa kwa sababu ya cheo hicho. Sio wakati wa kujinyenyekeza mbele za Bwana tupate matunda katika wewe kwa jinsi Mungu alivyokuinua. Asifiwe Yesu. Na ninyi mkienda kusoma vyuo huko, niwaache wadada. Mungu anawapenda sana. Msibadilike lakini mkaleta Viingereza vingi hapa. Pendeni Mungu. Siku za nyuma Wakristo walikuwa wakisoma soma tu kidogo. Kidogo tu. Yaani form 4 tulikuwa tunywi maji. Form 4 tu. Hatunywi maji. Kanisani hawaji, wako busy. Nini? Unajua kuna tuition, unajua kuna madesa sio ya nini? Wewe desa ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Pata muda wa desa, pata muda wa Mungu. Penda Mungu, tanguliza Mungu, heshimu Mungu katikati ya mafanikio yako. Ukifanya hivyo unamgusa sana Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Utasoma simulizi la Daudi. Amekaa kwenye nyumba nzuri, kila kitu ni kizuri, anamkumbuka Bwana. Yaani mimi nakaa mahali pazuri kiasi hiki, nina tiles kama nyumba zenu wengine hapa mna tiles nzuri nzuri kuliko hata za kanisani. Mnaridhika tu kurudisha kuleta kule kwenu. Kwa nini hapa kanisani hamleti tiles nzuri? Tukiambia leta box mbili unanuna. Kwa nini? Mbona kwako umeweka? Daudi anasema yaani mimi nimekaa hivi, alafu sanduku la Agano limekaa kwenye mapazia. Haiwezekani. Lazima niwaze kitu kwa ajili ya Mungu. Haiwezekani mimi niwe hivi halafu sanduku la Bwana linakaa katika mapazia. Akawaza kumjengea Bwana. Mungu akamwambia, yaani Mungu alishuka. Yeye alimwazia Bwana, Bwana akaja akasema, mimi Mungu ndiye nitakaye kujengea nyumba wewe Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu anatoa tena ahadi, anathibitisha kwamba mimi nitakujengea nyumba Daudi, sio wewe. Lakini baadaye akamwambia kwamba atakayekuja kujenga ni mtoto wako. Baraka utazisoma pale katika sura ya 7 hiyo, utasoma mpaka mwisho kule, utaendelea, tutaona vizuri. Lakini kijana wako atanijengea nyumba, na mimi sitamuondolea fadhili zake kijana wako, hata watakapokosea. Fadhili za Bwana hazitaondoka kwa ajili ya tendo zuri Daudi alilonalo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, tumheshimu Bwana katikati ya kufanikiwa. Tukijimheshimu Bwana ni ishara ya unyenyekevu, ni ishara ya kukiri kwamba hatujapata hivi tulivyopata kwa nguvu zetu na akili zetu na ujanja wetu. Hapana, ni kwa sababu Bwana ameturidhia. Na tukifanya hiyo, Mungu akiona unyenyekevu huo, Mungu akiona heshima hiyo, anasema katika hiyo Samueli wa pili sura ya 7 kwamba yeye atampa Daudi jina, atampa ukuu, atampa fahari. Daudi aliona na mibaraka yote hii kwamba utanijengea nyumba, kwamba utaleta uzao, hutaondoa ufalme katika familia yangu. Mimi ni nani? Maana mimi si kitu, mimi ni mtumishi wako tu. Sasa kwa kuwa Bwana mwenyewe umeshasema hayo, utayatekeleza kwa wakati wako. Ndugu zangu, baraka za Mungu. Sasa haikuwa somo la baraka, lakini baraka za Mungu utadanganywa sana. Kanuni ziko hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa mtu asikuletee ufunuo, usidanganywe na ufunuo. Hakuna cha ufunuo hapa.
Aliwaambia wana wa Israeli, utakwenda huko katika nchi unakwenda, utakapokula chakula ukavimbiwa. Sehemu nyingine katika Nehemia anasema kwamba watoto wao nao wakanenepa. Yaani Bwana ameshasema utakula chakula na utanenepa. Sasa kunenepa ni matatizo siku hizi. Kina Chaula ndo anatisha tisha hiyo. Na ni kweli. Lakini imezungumzwa katika Nehemia, utasoma sura ya 9. Mtakaponenepa huko msimsahau Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yako automatic yatakuja tu. Na ukifanya hivyo, yale ambayo hujaomba, wewe umewaza kumjengea Bwana, Bwana anasema wewe utajenga, mimi ndio nitakayekujengea nyumba. Wewe mimi ndio nitakubariki. Wewe nitakuinua. Utakuwa siku zote upo katika fadhili za Mungu, na fadhili hazitaondolewa kama zilivyoondoka kwa Sauli. Tusimame tuombe. Hakuna kitu chochote ambacho Mungu anataka kwetu zaidi ya kumcha yeye kweli kweli, kujitenga na dunia pasipo mawaa, kutunza utakatifu, kutunza unyofu wetu mbele za Mungu, kumheshimu katikati ya mafanikio. Ukiwa na mambo yote hayo, ukiwa miongoni mwa kundi hilo, maisha yako ni ya baraka, maisha yako yatakuwa ya tofauti sana. Tayari umekwisha kubarikiwa. Kama hakuna, ni wakati wa kumwomba Mungu. Bado nafasi ipo, bado neema ipo, bado Mungu anatupenda, yupo tayari kutusaidia tuweze kufanya vitu vizuri zaidi, na tukifanya hivyo baraka zitamwagika mbele zake. Karibuni waimbaji, mtuongoze kwa wimbo.
Nataka nikujue sana ili niwe nayo amani, ndipo hayo mema yatakapo nijia mimi. Nataka nikujue sana ili niwe nayo amani, ndipo hayo mema yatakapo nijia mimi. Sema nataka